Tangu nipo katika shule ya sekondari Hawa Mchopa, na hapa tumekuja kuchota maarifa kuhusiana na ukuu wa shule hii na upekee wake. Kama tulivyosema, Ruangwa imejaliwa kwenye upande wa miradi mbalimbali, na hapa tunagusia miradi kwenye upande wa elimu. Taarifa nilionayo ni kwamba kuna takribani shule za sekondari 28 kwa Ruangwa na shule nyinginezo mbili zinakaribia kujengwa hapa kukamilisha shule 30 itakapotimu mwaka ujao. Kipekee kabisa nipo na Ashura Kifu, yeye ni kaimu afisa elimu wilaya ya Ruangwa. Kwanza tunashukuru sana kwa kutuleta hapa Hawa Kifu.
Asante, karibuni sana.
Ndio, asante sana. Shule hii ina upekee wa kiasi gani, kiasi kwamba mpaka umeamua kutuambia kwamba hebu twendeni mkatembee kidogo mtazame shule hii?
Aha, asante sana ndugu mtangazaji, kama ulivyokwisha kunitambulisha kwa majina ni Ashura Kifu, kaimu afisa elimu sekondari, halmashauri ya wilaya ya Ruangwa.
Ndio,
Karibuni sana Hawa Mchopa Sekondari, shule ambayo ipo katika kata ya Malolo, wilaya ya Ruangwa.
ndio.
Shule hii ni shule ya kipekee kwa sababu ni shule ambayo kwanza ina kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Katika halmashauri yetu tuna shule tano tu za kidato cha tano na sita, na Hawa Mchopa Sekondari ikiwa ni mojawapo. Lakini pia tuna watoto wa O level kwa maana ya form 1 hadi form 4 ambao wao wanakaa day, na shule hii ina mazingira mazuri tu. Ukiangalia shule, hata tukienda kutembelea madarasa mtajionea wenyewe, shule ipo vizuri. Tuna takriban madarasa 21 ambayo yamejengwa hapa na kuna miundombinu mingine ambayo inaendelea kujengwa. Kwa hiyo karibuni sana muweze kujionea mambo yanayoendelea katika shule ya sekondari Hawa Mchopa.
Shule 28 zimekamilika, watoto wanasoma, na kwa sasa kuna takribani shule mbili zinaendelea kujengwa kukamilisha ziwe 30.
Ndio. Ndio.
Msukumo wa kujenga shule nyingi hivi ni nini?
Aha, tunaishukuru sana serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutusikiliza. Lakini pia tunamshukuru sana mbunge wetu wa jimbo la Ruangwa Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa. Ametusaidia sana katika upatikanaji wa shule hizi. Baada ya ufaulu kuongezeka, tuliona kabisa kwamba zile shule zilizopo hazitoshelezi. Lakini tumeongezewa kutoka 16 ambazo tulikuwa nazo mpaka saizi 28, ambapo sasa shule tano za kidato cha tano na sita, wanafunzi kutoka nchi nzima wanafika.
Ndio.
Na kwa sababu ya ufaulu wetu mzuri, ndugu mtangazaji, ukiangalia ufaulu wa kidato cha tano na sita huwa tunaongoza. Yaani Tanzania nzima sisi nafasi yetu ni, yani hatuvuki namba 3. 1 2 3 kwa kidato cha sita.
Sawa. Tutamuita mkuu wa shule hapa muda si mrefu sana. Kama unavyotazama hapo kwenye video, yupo ndani anaendelea na shughuli za kujipanga kuja kuzungumza na sisi. Nadhani unaona hapo anapanga panga vitu vyake. Sawa.
Ndio.
Tuzungumze kidogo kwenye swala la watoto wa kike. Kwa kiwango gani uwepo wa shule hizi umechangia uwepo wa watoto wa shule shuleni, I mean watoto wa kike mashuleni, lakini pia kuokoa changamoto wanazokutana nazo kama vile ujauzito na ndoa za utotoni?
Sawa. Asante ndugu mtangazaji. Kiukweli uwepo wa shule hizi umesaidia sana kuwasaidia watoto wa kike kuweza kubaki shuleni na kuendelea na shule, hatimaye kuhitimu masomo yao kidato cha 4.
Naambiwa kwamba kaimu mkuu wa shule yupo hapa. Kaimu huyu hapa, tunakuja tunazungumza naye na walau tuone mazingira ya shule yako vipi.
Ya shule.
Unatazama moja kwa moja tukizungumza kutoka hapa Ruangwa. Vipi bwana?
Salama, karibu, karibu kabisa.
Kwema kabisa. Habari za Hawa Mchopa?
Hawa Mchopa, karibu.
Njema kabisa.
Salama.
Nitaomba tutembee kidogo walau kwa sababu umekuja wewe, tuhame kidogo na mazingira ya hapa.
Sawa.
Shule hii ina wanafunzi kama wangapi mpaka sasa?
Shule ina wanafunzi 667, kati wasichana ni 242 na wavulana ni 425.
Ndio. Wasichana?
242. Yeah.
Na wavulana?
425.
Kwa hiyo kuna idadi kubwa kidogo ya watoto wa kiume hapa.
Yes.
Sawa sawa.
Kubwa.
Ndio. Hebu tuambie shule hii hali ya ufaulu na pengine kama unajua imeanza lini, mmeanza kufundisha lini na ilianza jaanzaje wakati imeanza?
Shule ilianza 2009. Ilianzishwa kwa jitihada za wazazi kupitia ule mpango wa uanzishaji wa shule za kata. Baadaye ikawa inapata upgrade mpaka kufikia sasa hivi tuna wanafunzi wa level na advance.
Sawa.
Ufaulu ni mzuri, imekuwa tunafanya progress mpaka sasa hivi tumefikia hatua ufaulu wa kwa mfano kwa advance tunaishia division 1 na division 2 peke yake.
Sawa
Hata O level pia division 4 zinatokeaga, ila 0 tulishamalizaga zamani. Ufaulu ni mzuri, ndio.
sawa. Unajua, wakati nakuja hapa, moja kati ya jambo ambalo nilishtuka ni kuona shule hii inaitwa Hawa Mchopa kama kibao kinavyoonekana hapo.
Okay.
Hawa Mchopa, kwa nini Hawa Mchopa?
Hawa Mchopa ilitokana na jina la mkuu wa wilaya alikuwepo kipindi hiko, mama alikuwa anaitwa Hawa Mchopa, alikuwa mkuu wa wilaya wa hii wilaya yetu ya Ruangwa. Yeah, yeye ndo katika initiative mpango ule wa kuanzishwa hii shule kipindi hiko. Kwa hiyo kwa heshima yake jina ikapewa ya shule ikapewa jina lake.
Baada ya mazungumzo na kaimu afisa elimu wilaya ya Ruangwa pamoja na mkuu wa shule Hawa Mchopa, sasa ni wakati wa kuzungumza na baadhi ya wanafunzi hapa. Mambo vipi?
Safi, niko sawa.
Uko sawa? Nipe heshima yangu.
Shikamoo.
Marhaba. Bwana, kidato cha ngapi?
Kidato cha pili.
Na wewe unazungumza, unaitwa nani?
Naitwa Arnold George Mohamed.
Ndio.
Mimi ni mkazi wa ndani ya Ruangwa. Nimekuja hapa kimasomo, japokuwa tumefanya migration kidogo, wazazi wangu walikuwa katika wilaya ya Masasi.
Ndio. Ndio.
Baada ya kumaliza elimu ya msingi darasa la saba wakahamia, kwa sababu hii shule ndio iliwavutia mimi kuja kusoma.
Okay. Watu wanasema kwamba hii shule imekuwa suluhu sana kwa watoto hususan ambao wanatokea hapa Ruangwa. Kwako ni ina ukweli kiasi gani kauli hii?
Hii ina ukweli kwa sababu ukiangalia katika wilaya ya Ruangwa hii imekuwa shule miongoni mwa shule ambayo inatoa matokeo mazuri sana. Okay, kila mtihani basi shule ya Mchopa katika top 10 lazima itatokea.
Neno lako moja kubwa kuhusiana na uboreshaji wa miundombinu ya elimu katika wilaya ya Ruangwa, ukiambiwa uzungumze na Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu, utamwambia nini?
Ambacho nitamwambia ni kwamba tuongezee baadhi ya vitu au baadhi ya vifaa kama vile vitabu, chaki nini, atuongezee sababu ili na sisi tupate urahisi zaidi katika kujifunza.
Au vipi? Basi shukrani sana bana.
Sawa.
Yupo kidato cha pili na anasema kwamba ufundishaji hapa ni mzuri. Sasa basi, na mtafuta mwanafunzi mwingine ambaye nitazungumza naye hapa kuhusiana na hali ya ufundishaji, hali ya masomo. Mwana binti pale walau tuzungumza naye na kuhusiana na hali ya shule hapa. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Uko vizuri?
Uko vizuri kabisa.
Kidato cha ngapi?
Kidato cha tatu.
Cha tatu.
Shikamoo.
Marhaba, marhaba. Shule ya msingi umesoma wapi?
Shule ya msingi nimesoma hapo hapa. Shule ya msingi Nangombo.
Nang'ombo.
Yes.
Nang'ombo ni eneo hili hili.
Eneo hili hili sio mbali sana na hapo.
Okay, na sasa unadhani bila kuwepo hapa shuleni leo hali yako ingekuwaje?
Hali yangu kiufupi ingekuwa mbaya sana, kwa sababu wazazi huwa nawategemea sana wazazi wangu na wananiamini kwa sababu wamenileta hapa shule ili nije kupata elimu, ili mradi na mimi maisha yangu baadaye yaje kuwa mazuri.
Sawa, hii shule imekusaidia kwa kiwango gani, uwepo wa shule hii ya Hawa Mchopa?
Hii shule imenisaidia kwa kiwango kikubwa sana, na isingekuwepo hii shule na tungechukua umbali mrefu sana kuipata shule ili kwenda kupata elimu. Kwa kuwa hii shule ipo karibu, imetusaidia kwa kiwango kikubwa sana, na sio peke yangu, tupo wanafunzi wengi sana ambao tunatoka karibu na maeneo ya shuleni. Kwa hiyo huwa tunakuja shuleni na tunahudhuria masomo hapa shuleni.
Unataka kuwa nani?
Mimi nataka kuwa mwanajeshi.
Mwanajeshi?
Yes.
Kwa nini jeshi?
Napenda jinsi ilivyo.
Au vipi? Watu pige mwendo wa kijeshi na mwanajeshi wakati naenda kuangalia matunda. Twende tuangalie kidogo mazingira. Huo ndio mwendo wa kijeshi.
Yes.
Karibu sana chumba cha kompyuta huku.
Asante sana.
Hiki ndio chumba cha kompyuta katika shule ya sekondari ya Mchopa.
Ndio. Aise, mmejitosheleza basi.
Ndio.
Haya, wakati wetu, enzi zetu, haya mambo hayakuwepo. Leo hii wanafunzi wanasoma na kompyuta zipo, ikiwemo pia mpaka laptop. Mwalimu, nakushukuru.
Asante sana.
Asante.
Asante, karibu tena.
Sasa tunaenda kuzungumza na wazazi tusikie wanasemaje kuhusiana na uwepo wa shule hii ya Hawa Mchopa na mazingira. Nadhani tumeyaona. Tunaenda pale nje. Uwekezaji kwenye eneo la elimu ni moja kati ya jambo muhimu, lakini wazazi, walezi na wadau wa mbalimbali wa elimu kuendelea kukubali na kuunga mkono juhudi hizi ni jambo lingine. Kipekee kabisa ndugu zangu, nimekutana hapa na baadhi ya wazazi ambao Na watatuambia swala la elimu Ruangwa liko vipi na uwepo wa shule hii ya sekondari hapa. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karibu sana.
Asante.
Kwanza nilichovutiwa ni jezi yako.
Ndio, mnyama huyu.
Sawa sawa. Nadhani tumeona shule hii imekuja kwenye maeneo yetu.
Ndio kweli.
Nikikuuliza kwanza majina yako na pili shule hii imekuwa na umuhimu kiasi gani hapa, utaniambia nini?
Kwa majina naitwa Cuthbert Amando Chilemba.
Ndio.
Ni mkazi wa hapa Nangumbu.
Ndio.
Uwepo wa sekondari hapa Nangumbu umekuwa ni umerahisisha watu wengi kupeleka watoto wao eneo hili. Sasa hivi elimu imekuwa rahisi sana kwa sababu mtoto akishafaulu haendi mbali kutoka maeneo ya nyumbani kwake. Kwa hiyo anasogea tu eneo karibu anapata elimu. Kabla ya uwepo wa sekondari hii, kwanza wanafunzi wengi walikuwa hawaendi shuleni. Mtoto anaweza kufaulu, mzazi mimi sina uwezo wa kumake, shule zilikuwa mbali na Malindi, Masasi. Kwanza mimi sina uwezo wa kumpeleka kule. Watoto wote wanaishia mitaani. Lakini uwepo wa sekondari hapa, wanafunzi wote wanaofaulu wanakuja kusoma shuleni.
Sawa sawa. Una mtoto yuko hapa?
Mimi nina mtoto hapa.
Kidato cha ngapi?
Kidato cha pili mwakani kidato cha tatu.
Tatu. Hongera sana.
Asante.
Sawa sawa. Kwa hiyo vipi, unaonaje maendeleo yake, uwezo wake wa kuelewa mambo? Ni kweli unaendana na uwekezaji wa shule yenyewe?
Ndio. Hapa kazi inafanyika. Hapa kazi inafanyika. Kwa sababu Mimi kama mzazi, kipimo cha kufanya kazi mwalimu, kwanza wameondoa sifuri katika mitihani ya sekondari.
Kwa nini unasema hivyo?
Sasa ukiona shuleni hakuna sifuri, hapo kazi inafanyika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo walimu hapo wanafanya kazi vizuri sana.
Kipekee kabisa sasa nikawa nimemsimamisha pia na mama yangu hapa, naye nimsikie anazungumziaje kuhusiana na hii shule. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam, habari za leo?
Salama kabisa, tuko vizuri. Habari za hapa?
Hapa salama.
Ndio.
Sijui utokako.
Mimi ni salama kabisa. Unaweza kusimama hapa alafu tutazame ndugu zetu pale. Hawa Mchopa, umeiona tangu inaanza ama uliikuta hapa?
Hii shule kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya nilikuwa nimeikuta, nilikuwa nakaa kijiji cha pili, nilivyokuja hapa nikaikuta. Lakini kijana wangu ameshiriki hapa.
Ndio. Okay. Una mtoto anasoma hapa?
Ameshamaliza mwaka juzi, sema tu amefaulu shule ya Mtwara, lakini bahati mbaya mimi mwenyewe hali yangu ilikuwa nini ngumu, nimeshindwa kumpeleka mbele. Ila kwa hapa alikwisha maliza form 4.
Sawa sawa, amefaulu. Kwa hiyo wewe ni shuhuda kwamba shule hii inafaulisha.
Inafaulisha watoto na hakuna kufeli watoto.
Mama, nakushukuru. Tuwe na wakati mwema.
Haya.
Asante sana.
Haya.
Naam. Sasa nitawapeleka kwenye shule nyingine ya sekondari inayopatikana hapa wilaya ya Ruangwa. Hatujamaliza. Karibu safarini. Nitaungana na kaimu afisa elimu tena, atanipeleka shule nyingine nikatazame hali iko vipi.